Katika mkutano wa faragha wa baraza la magavana na serikali kuu mjini Naivasha, uongozi wa baraza la magavana nchini COG ulipinga pendekezo la ugavi wa fedha kutoka serikali kuu kwa serikali za kaunti. Kulingana na wandani waliohudhuria mkutano huo, baraza la magavana nchini COG limeonyesha wazi kughadhabishwa kwake na serikali kuu kuhusu upungufu wa shilingi bilioni 33 kwenye bajeti ya ugatuzi mwaka 2024 na mwaka 2025. Hii ni baada ya kubainika kwamba serikali kuu imetenga shilingi bilioni 391 badala ya shilingi bilioni 424 ambayo inaashiria upungufu wa shilingi bilioni 33 kwenye bajeti ya ugatuzi mwaka 2024 na mwaka 2025.
Please resist that temptation. Resist the temptation to claw back. It can never augur positively on this government. Let it not be that this government is the one that clawed back. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly. Other than the issue of even resources, think politics. This country had reached a place where it was almost breaking because of centralization of power. And if we claw back everything, it may not happen now. It may not happen in 5 years. It may not happen in 10 years, but there will be a revolt by the people because we will go back to the problems that we had before devolution.
Aidha, serikali kuu imetetea upungufu huo wa bajeti kwa ugatuzi kwa kusema kwamba changamoto hiyo inatokana na hali ya uchumi kwenye sekta mbalimbali.
There is pull and push even between our own ministries. One ministry goes off to do something for another ministry. So these tough, little wars, if I may say, are natural in politics.
The message from the governors is this. They support your government. They are supporting the development agenda, the plan of the Kenya Kwanza, but they are urging that they be given their due space to be governors and to deliver on devolution. And I think the best way we can do that is when we work together in synergy.
Counties do not operate in a vacuum. Counties operate within the overall framework of the national government. So they had a desire of a certain figure, but it is all, as we said, we want to manage prudently, realistically, and within our means.
Huku serikali kuu ikithibitisha kwamba inawania kusambaza fedha zote zinazodaiwa na serikali za kaunti mwishoni mwa mwezi huu, mswada kuhusu ugavi na usambazaji wa fedha za ugatuzi kutoka kwa serikali kuu unatarajiwa kufikishwa bungeni katika siku chache zijazo. Haya yanajiri huku magavana wakiendelea kulalamika kwa kile wanachotaja kuwa kutohusishwa katika maamuzi ambayo yanawahusisha. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Clement, umesikiza kauli ile. Kwa sasa hivi ni kana kwamba magavana wanatumia lugha ya kidiplomasia, lugha ya upole, ya heshima pengine, na ni kwa sababu ya heshima kwa serikali hii ya Rais William Ruto, manake bado wakili wanasema ni changa, ina mikakati tofauti. Lakini ukiangalia punde tu baada ya serikali hii kuchaguliwa, kulikuwa na muda ambapo nafikiri kaunti zilikwenda karibu miezi mitatu bila kupata fedha za kugharamia malipo kwa wafanyikazi na vile vile kulipa hata madeni na hata kutekeleza miradi tofauti. Unahisi kwamba baada ya siku upole huu utaanza kupungua na tuanze kuona mvutano mkali baina ya magavana na serikali ya kitaifa kutokana na changamoto ambazo magavana wanapitia?
Hilo swali
Najua ni swali tata, lakini nafikiri pengine nauliza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu yale matatizo ambayo magavana kwa sasa hivi wanapitia wanajaribu kuficha. Tumetumia mfano wa kaunti zenu kwenda kukopa kwenye benki, kulipia gharama ambazo ni za kawaida za kila siku za kulipa wafanyikazi, kugharamia shughuli za afisini na kadhalika.
Kaunti hizi zitaendelea kukopa kwenye benki mpaka lini? Hapo ndipo nataka kujua sauti ya magavana itafikia kikomo wapi, wafike mahali waseme kwamba hatuwezi tena kuendelea kwa namna hii.
Kweli.
Naam.
Mimi kama MCA lazima nivute kamba pande ya gavana, sababu mimi niko pale mashinani, mahali ambapo mwananchi anakutana na mimi kila siku. Sasa nikikumbuka mwaka wa 2013 wakati tulianza ugatuzi, ule wakati mwenyekiti wa COG alikuwa Mheshimiwa
Isaac Ruto,
Isaac Ruto.
Isaac Ruto, ule gavana wa
Naam.
Bomet
Bomet.
Naam.
Na ile kazi ambayo gavana alifanya huo wakati, watu wengi waliona ni kama anakosea, lakini vile mimi nimekaa pale chini na mwananchi, nimekuja kuona kwamba alikuwa anafanya kazi ambayo, na nikiheshimu ule chair wa COG ambaye tuko nayo leo, sababu pia anasikia sauti yake anaitoa vile inafaa, lakini nadhani iko pia wakati ambao unafika lazima pia ule ukali utoke, sababu sasa kama pesa hazikuji kwa kaunti na wananchi wanataka wafanyiwe kazi, watafanyiwa kazi namna gani? Nimrod, majukumu yale ambayo serikali kuu imepatia serikali za kaunti ni majukumu mazito. Ukiangalia kama mambo ya health, kila siku mimi napata simu wananchi wakiniambia wameenda hospitali na hakuna dawa. Lakini kama serikali kuu imekataa kutuma pesa kwa kaunti, zile fedha hazifiki pia wakati ambao unafaa. Gavana wangu atatoa wapi pesa ya kununua dawa? Sasa naona tukiendelea hivi ambavyo tunaendelea, vile mwenzangu amesema, mwezi wa pili unaenda kuisha. Hii ni kuota ya tatu ya mwaka wa serikali wa kifedha. Fedha za Disemba ndo zimeingia sasa wiki iliyopita. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba gavana amekopa kutoka benki kulipa watu mshahara wa Disemba, Januari, na sasa atakopa Februari.
Januari.
Sasa zile pesa ambazo zimeingia za Disemba, hiyo ni kumaanisha zitaenda kulipa madeni ya kule benki, sababu gavana alienda akachukua zile pesa.
ya bank.
Na iko hivyo kila mahali. Ukienda Bungoma, uende hata Coast, uende kwetu Murang'a, iko namna hiyo. Sasa magavana wanakuwa wako kwa shida sana, na naona tukiendelea hivi itabidi magavana pia wamekaa chini, hata kama kisiasa tunaelewana na serikali kuu, itabidi gavana wamekaa chini, na sasa ifike mahali tuambie serikali kuu tuheshimiane.
Naam. Naam. Asante, nimekuelewa Bwana Clement, lakini kwa sababu ya kuuliza lile swali langu kuhusiana ni lini huu upole utafikia kikomo, kwa sababu gani? Kuna baadhi ya magavana ambao huu ni muhula wao wa kwanza. Mwaka 2027 sio mbali.
Si mbali.
Mwaka 2027 utafika na utakuwa ni wakati wa uchaguzi. Kuna baadhi ya magavana ambao watakuwa katika hofu ama hatari ya kupoteza nyadhifa zao kutokana na kwamba hawakuonekana wakifanya chochote. Na si kwamba hawakutaka kufanya lolote, ni kwa sababu tu kwamba serikali kuu haikuwasaidia katika kuweza kutimiza wajibu wao. Hilo ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, na sio magavana peke yake Nimrod, nikwambie mpaka sisi ma MCAs, sisi ujue wananchi hawajaielewa kwamba kazi yetu haswa ni kutengeneza sheria na kwa oversight ile kazi ambayo inafanywa pale na gavana. Mpaka wa leo wananchi wanakuja kwa ofisi yangu, wanakuja nyumbani, wananiuliza basari, wananiuliza maendeleo, barabara ya kwao ni mbaya. Na sasa kabla hata gavana asikie hiyo joto, mimi hilo joto ni mimi napata kwanza. Na itafika mahali sasa tuambie wananchi kwamba sisi shida sio county governments, shida inatoka kwa serikali kuu, sababu ndio pesa haikuji wakati ambao unafaa. Na naweza uliza magavana kwa sasa, ni kweli tunaongea na serikali vizuri kwa upole, na natumai kwamba hata kama kuna shida za kifedha katika serikali kuu, kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Ruto itafika pia aelewe vile ambavyo hapa chini mambo vile yalivyo na zile shida ambazo zinatokea pale chini, ili hizi pesa ziweze kutumwa wakati ambao unafaa.
Naam. Asante. Millicent, nataka nikuulize tofauti na ilivyokuwa, maanake najua ulikuwepo wakati wa utawala uliopita. Tofauti na ilivyokuwa wakati huo na ilivyo sasa, haya matatizo mliweza kukabiliana nayo vipi, hata ikiwa ulikuwa mbunge ama mwakilishi wodi maalum, na haya ambayo mnashuhudia kwa sasa, je, mnaona kwamba kuna athari kubwa sasa hivi, kuna matatizo mazito zaidi kuliko kushinda ilivyokuwa ama namna gani?
Asante Nimrod. Niseme wakati ule kwanza mimi nilikuwa mwenyekiti wa fedha, kamati ya fedha, na tulipitia changamoto mingi, lakini sasa ni kana kwamba changamoto ni nyingi zaidi, ila mambo yameendelea kuwa magumu zaidi. Manake Kutoka mwaka wa 2013 tulipoanza ugatuzi mpaka 2022 ilikuwa ni serikali tofauti. Imeingia serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto ambayo Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza ambayo ina plan tofauti. Wakati ule nilipokuwa mbunge maalum wa wodi, tulikuwa na changamoto hizi hizi tu mpaka ikafika mahali, unakumbuka kama vile alivyosema mwenzangu, ikabidi magavana wakaweka miguu chini wakasema mwisho wa haya matatizo. Wakasema sisi pesa tukipokea tutalipa mishahara na hayo mambo mengine hayataendelea. Na ikaja ikawa cost ama ikawagharimu sana. Manake wengi walienda nyumbani, manake hakukuwa na miradi ya maendeleo. Lakini sasa imekuwa zaidi. Manake amri ni kwamba mkipokea mgao mlipe pending bills. Yale madeni ya pesa nyingi sana zikija zinaenda kwa pending bills. Zikienda kwa pending bill, hawa magavana hawahitimishi ama kuendeleza miradi yao waliokuwa wamepanga. Wanalipa mshahara, kama nizungumzie Tharaka Nithi, gavana wangu pale Tharaka Nithi ameweka himizo sana katika wizara ya afya, health. Inapewa hela mingi sana, unapata agriculture, maji, barabara, hatuoni miradi. Inakaa kama gavana hafanyi chochote, ila ni hela kwanza inachelewa, tena amri walipe pending bill, na vile vile inapunguzwa. Tumeona kuwa wanataka tupunguze hela kutoka 390 milioni
Nafikiri kutoka bilioni 494 hadi bilioni 391.
450 hadi milioni 91. Lakini serikali kuu inapotengeneza budget hawapunguzi, wanaongeza. Mbona serikali hiyo sasa ndio tofauti kubwa sana ya serikali ile iko sahihi na ile nilikuwa. Japo kulikuwa na shida, hawakuwa wanapunguziwa, na walikuwa pia, nikikumbuka gavana wangu alikuwa anajaribu sana awapate balance ya pending bills na maendeleo. Mara sahi maendeleo yamekwama sababu hamna hela. Matatizo ni yale yale, lakini sahi yanazidi sababu kuna kupunguza, pia kuna ulegevu. Ulegevu ni upi? Ngoja niseme hivi Nimrod, kuna gharama ya kuwa serikali ina urafiki mwingi sana. Hilo ni swali ama jambo tata ambalo hata kulizungumzia mahali kama hapa ni gumu, ila ukweli tu useme, wakati uongozi
Unabadilika.
unabadilika, kuna ule urafiki sana, sababu bado wana plan tu, wanajaribu kupata namna, hawajafika mahali watasema limetosha.
Enough is enough.
Na ninaona katika miaka mitatu ijayo itabidi magavana waketi chini waseme ndio tunampenda rais wetu tena sana, tunamheshimu na tunashikilia yale anayosema mambo ya development from bottom up, lakini yafike mwisho tujue pesa zetu za magavana ni hizi na lazima zije wakati unaofika.
Na, asante sana. Barasa anaja kwako. Acha tusikize wakazi kutoka Bungoma na vile vile Baringo kauli zao, alafu nikupe nafasi na wewe uweze kuchangia haswa kuhusiana na pendekezo la kuweza kupunguza mgao katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 na 2025. Hem, tuanzie Bungoma halafu tuelekee Baringo.
Serikali imechelewa kwa kikubwa sana kuachilia fedha ambazo kwamba zinakuja kwa kaunti. Na ukiangalia mambo kama hayo yanafanyika, tunakuta kwamba wafanyikazi hawalipwi, tunakuta madaktari wana shida, walimu wa ECD wana shida, tunakuta kwamba watu wanashindwa kuendeleza shughuli zao za kawaida kwa sababu watu wengi wanangoja fedha kutoka juu ndio kuja wafanye operation upande ya chini. Sasa kulingana na mimi, ningetaka nihimize serikali ya kwamba waachilie fedha zikuje kwa kaunti, kwa sababu nyinyi tayari mmesema ya kwamba mmemalizana na situation ya madeni. Sasa deni ambao kwamba imebaki ni hawa wananchi wa kawaida. Tuwaulize kwamba hao wananchi wasipolipwa mshahara miezi 3, miezi 4, hawa watu mna expect wakule namna gani? Na tunataka hizo pesa zikuje ili zitusaidie hapa watu.
Serikali kuu inahujumu uchumi ya nchi, hata sio magavana tu peke yake, kwa sababu ukiangalia saa hizi mashinani watu wanaumia kabisa. Hizo pesa zikija, wafanyakazi wakilipwa, ndio hao wafanyakazi wanaweza nunua mboga kwa mama mboga, wanaweza panda bodaboda. Saa hii hata mfanyakazi akitoka kazini anaenda nyumbani kwa miguu. Wale wafanyabiashara suppliers wa kaunti wote saa hizi wana strain, hawana pesa, hawajalipia watoto wao school fees. Saa hii watu wa madeni wanawafuata kila mahali.
Banks zinawafuata kwa sababu wamechukua loans, lakini pesa hawalipwi na county government, ile hali kazi walifanya wakamaliza na pesa hawajalipwa kwa sababu serikali kuu haijaachilia pesa. Ukienda kwa county government unaambiwa pesa hawajarelease na serikali kuu. Hiyo ni hujuma kuu kwa uchumi ya nchi na kwa uchumi ya mwananchi mdogo wa kawaida.
Mambo ya devolution na mambo ya serikali, serikali kule wa juu ndio wameuchumu mambo ya county. Pesa zote zile wanasanya 87% zinabaki kwa national government. Pesa 13% inarudi kwa county, na hizo 13% haijafika chini. Je, ni watu wa national government mnataka hii watu wa si tukaze governor na watu yake ama inaaje? Tafadhalini national government, tunasi nyinyi mu release pesa ya counties. Counties wanafilisika, hasa ukienda mambo ya hospitali, madawa hakuna nini, ngawa ni developed function, agriculture ni pia hivyo.
Lakini ya kwanza kenye naweza sema sahi national government wamekazia mambo sana. Ya kwanza wamedeny tuseme devolution opportunity ya kurelease pesa kwa workers hawa wadogo wadogo, wafanyi biashara. Haya, wale wanajitegemea, watu wa ofisi kidogo kidogo, kwa sababu tuseme wanaokota pesa. I think they are collecting a good enough money from the counties, but the send of your money, ukipata return yake from the national government, wanakazia. So I think that has been a problem, of which it is weakening the devolution, of which ni kama wanataka kumaliza devolution indirect.
Kuna njama ya kusambaratisha ugatuzi katika taifa letu kwa sababu serikali kuu, national government, wamehakikisha kwamba pesa haifiki katika counties kwa wakati unaofaa, na hili imechangia katika ukosefu wa huduma muhimu kama vile hospitali. Ukienda mahospitali mingi sasa hivi utakuta wafanyikazi hawajalipwa, hakuna madawa, vitu mingi imechelewesha.
Serikali wako na nia ya kukata devolution, kwa sababu the more you paralyze something, the more maendeleo inaenda polepole pole. Sababu kama sisi wenyewe kwa ground pesa inasanywa kama inaenda juu na juu inakwama kukuja, mbona ikwame ikuje na pesa inachukuliwa kutoka ground? Kitu iliyoko ni hii, I want to say this to the governors. Juzi niliona chairperson ya governors akiongea. Ningependa nisend hii message kwa magovernors ya kwamba nyinyi hata kama mlipigia serikali, msimame na wananchi, kwa sababu mambo ya devolution ikikatika mara kwa mara, mara kwa mara ukitaka kwenda kwa governor unapata kama hakuna development inaendelea, na development ikikufa kwa ground, kama governor ndiye atalaumiwa.
Kwa vile kwa maoni yangu vile mi naona national government ina delay pesa kwa counties, hiyo ni makosa, kwa sababu kwa nini walileta hii new constitution? Na national government wana pesa ile wanasanya kutoka mashinani, wanasanya pesa ya kutosha. So kwa nini there is this delay? Mi naona kama kwa kuangalia kwangu, mi naona kama national government inataka kuhujumu devolution.
Naam, kauli za wakazi kutoka Baringo na vile vile Bungoma, lakini tuelekee kaunti ya Nakuru. Tumsikize Ivan Sasiba pia ana yapi ya kusema pamoja na wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo, tisho kwa ugatuzi.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba tutakuwa wenye kuzungumza na wakazi wa hapa Nakuru na watuambie pengine sauti zao ni zipi kuhusiana na swala nzima wa mjadala huu wa leo, tukizungumzia swala nzima la ugatuzi. Tuliona wiki jana magavana chini ya yule ambaye ni mwenyekiti wa baraza la magavana nchini, ambaye ni gavana wa jimbo la Kirinyaga Anne Waiguru, akisema kwamba kuna njama ya pengine kuua ugatuzi kwa kile ambacho walitaja kwa ukosefu wa pesa za kutosha katika kaunti zao, na vile vile pia swala nzima la pesa kuchelewa kufika. Moja kwa moja, acha nizungumze na wakazi wa hapa. Njoo tu hapa, pengine tu nyote njooni hapa mwe tu pamoja. Ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie wewe kimtazamo wako ni vipi, unafikiria kuna njama zile za kuhujumu ugatuzi katika taifa hili?
Okay, kwa majina naitwa Misa Robert Makoha, rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru County. Kuna njama ya serikali yetu Ya William Samoei Ruto kuhujumu shughuli nzima ya devolution katika kaunti zetu za Kenya. Una realize ya kwamba devolved governments zilikuja kwa minajili ya kuhakikisha kwamba development zinakaribia mwananchi, kukuwa na flexibility na pia freedom when it comes to the expenditure of money, so that kama ni hospitali, barabara zikuwe karibu na mwananchi tena immediately. Lakini you realize the current happenings by the State House and the Treasury, mgao wa fedha ambayo inafaa kufikia magovernors watekeleze kazi zao umereduce sana. Una realize kwamba juzi kumekuwa na tetesi kwamba the office of the president has been allocated a whopping 351 billion shillings, whereas the office, I mean the 47 counties led by the governors wamepewa 8 billion peke yake, that is about 385 billion shillings. So huo mgao ni kidogo sana. Ofisi ya rais inaweza punguziwa pesa, wapewe governors waweze kutekeleza kazi zao. Lakini una realize pia sio hiyo tu reduced amount of the allocations per year, but una realize pia inachelewesha sana. Yeah.
Pengine kwako, kimtazamo wako, kwa dakika moja, unafikiria lipi lifanywe kuhakikisha kwamba hali hii imekuwa sawa?
Now that the county governments were created to make sure that there is flexibility and even freedom when it comes to the needs of common man, let the presidency, let the Kenyan treasury ensure that it has delivered the monies on time, na pia wahakikishe ya kwamba huo mgao unaongezwa. Maisha imepanda. Governor akipewa 8 billion shillings ni pesa kidogo sana, my friend, za kufanya kazi ya wananchi wetu wa counties.
Tupate sauti nyingine kwako wewe kama mkazi wa hapa Nakuru, pengine mtazamo wako ni upi au sauti yako ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la niseme tu kwamba ile devolution na magavana kusema kwamba kuna njama ziliweza kuhujumu maendeleo katika viwango vya kaunti?
Asante sana kwa majina ni Isaya Muriithi, ni spika wa mbunge ya Manyatta na Nakuru. Nikiongea kwa maoni ya kaunti ni kwamba kaunti zimekuwa na upungufu wa pesa katika maendeleo jajani, na imekuwa ni dhihirisho kwamba serikali inafaa kuja na mbinu mpya ya kuweza kuona ni vipi magavana kuna kutoka kwa magovernors ikiongozwa na Waiguru amekuwa kila wakati akiongea kuhusu pesa hawatumii wakati unaofaa, na inaonyesha kwamba mgao ule kwa kikatiba kaunti zilialoketiwa haifiki kwa wakati ufaao. So mi ningeomba ili jambo la pesa kupelekwa nyanjani iangaliwe kwa uzuri na ipewe kibao mbele, sababu wakati wananchi wa kawaida wanaumia huku chini ama wataumia, pia tutaangalia counties kazi zile zinafanya na chini. Kwa hivyo serikali ruhusi mambo mingi kupitia kukosa kupeleka pesa nyanjani.
Yeah. Kwa sekunde za kuhesabu tafadhali, kwa sababu ya muda, sauti yako ni ipi kwa china?
Asante sana. Omosh Poa ndio jina langu, Bunge la Mwananchi Nakuru Power Patron. Okay, naona magavanas wanahitaji pesa. Ukiangalia serikali huu, pesa mingi sana zinatumika kwa executive. Executive wamechukua pesa mingi sana wanaweka kwa zile miradi zenye hata hazifai. Na hii ndio wakati ilikuwa na stahili pesa zikuje kwa county, kwa sababu ndio kuna kazi mingi county level. Magavanas wako na kazi mingi sana, na unakuta hata zile mgao zenye walikuwa wamekewa wapokee haifiki. Ishara ni kuwa wanakuta executive wamechukua pesa mingi waweka kwa department yao, wamesahau governors.
Pengine tu kwa ajili ya muda, na pengine tumekuwa na wale ambao wamezungumza watatu hao wakiwakilisha sauti za Nakuru, lakini tuna wale ambao pia wangetaka kuchangia kwa mada hii ya leo, lakini tutaweza kuzungumzia ni swala ambalo tutakufuatilia kila mara la ya Makueni, ambapo mwenzangu Mtinde pia, samahani, sauti za watu wakiwa
Radhi, asante sana Ivan Sasiba huyo, kidogo sauti yake inakatika katika, lakini tunashukuru kwa sababu tumeweza kuelewa na kupata maoni kutoka kwa wananchi pale kaunti ya Nakuru. Alikuwa ni Ivan Sasiba. Naarifiwa kwa sasa hivi tumsikize mwanahabari wetu pia Michael Mutinda kutoka kaunti ya Makueni, halafu turejee na hoja zaidi na kauli zaidi kutoka kwa wageni wangu hapa studio. Michael Mutinda.
Naam, Nimrod, asante sana. Niko kaunti ya Makueni kama vile ulivyotangulia kusema, na hapa leo tunataka tuseme na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya masuala ya sheria katika baraza la magavana na kaunti ya Makueni. Hapo awali aliweza kuniarifu kwamba wameweza kuathirika kwa kiwango kikubwa katika masuala ya utendakazi, ikizingatiwa kwamba kama kaunti zingine humu nchini pia wao wameathirika na kucheleweshwa kwa fedha hizi. Kumbuka kaunti ya Makueni iliathirika pakubwa na mvua za El Nino na hususan katika miundo misingi kama vile barabara, na hivyo wana changamoto hivi kurudisha barabara zile vile zilivyokuwa kutokana na changamoto hii. Wacha tusikie kutoka kwa gavana. Gavana, karibia hapa utuelezee labda hali iko vipi kuhusiana na kucheleweshwa kwa fedha hizi za kaunti. Mlipokea fedha lini na kufikia sasa iko vipi?
Asante. Tulipokea fedha za mwezi wa 12 wiki jana. Kwa hivyo zimechelewa na karibu miezi mitatu na imeathiri kazi yetu kwa hali ya juu sana, kwa sababu kazi nyingi ambayo tunafanya ni ile ya kupatiana huduma, na huduma hizo haziwezi kungoja, kama huduma za hospitali na madawa haziwezi kungoja, na watu wengi, wengi ambao wanatufanyia kazi kwa almaarufu wale tumewapatia kandarasi wameanza kuogopa kufanya kazi za kaunti kwa sababu wanangoja muda mrefu kupata kulipwa zile hela zao, na hiyo inaharibu zile kitu tunakiita credit, kwa sababu watu wengi wanafanya kazi alafu wanalipwa baadaye na wanangoja miezi mitatu, miezi minne. Wale kama vijana ambao wanakopa ili waweze kufanya kazi katika ile hali ya ile 30% ambayo inapatiwa vijana ama watu ambao ni walemavu, pia hao wanaogopa kwa sababu zile interest rate ambazo ama riba ambayo inalipwa wakichukua loan zinakuwa wanakuwa ni kama wanafanyia kazi benki, na services ambazo tunazipata zinaathirika. Mwezi wa 12 watu wameenda Krismasi Makueni bila mshahara, na ni jambo ambalo ni vigumu sana kuelezea wafanyikazi ni kwa nini ambao hawapati mshahara. Katika ile 70% ambayo tunalipa mishahara ama tunatumia kwa recurrent expense, mali tunanunua mafuta ili watu wafanye kazi ama wachimbe mabarabara ama mabwawa, pesa hizo zikichelewa, kazi yetu inaathirika kwa hali ya juu, na ilhali mimi ninashangaa kwa sababu kisheria na kwa sababu ile asilimia ndogo ambayo kaunti zinapata katika katiba, watu wale ambao waliunda katiba walijua hiyo asilimia ndogo ambayo kaunti zinapata katika bajeti ya Kenya, serikali haitashindwa kupatia counties pesa hizo kwa haraka na katika ule muundo katika katiba kipengele cha 20 na 19.
Labda tukimalizia kabla tuende mapumziko, unadhania labda iwapo hakutachukuliwa hatua, labda hili litaweza kudidimiza ugatuzi nchini?
Ugatuzi utadidimia kwa sababu nimekuambia kwamba wale ambao wanafanya kandarasi zetu watakataa kupatiana services. Wale ambao tunafaa kuwaajiri, ukichelewesha mshahara wengine wataacha kazi. Na kwa hivyo mimi naona kutakuwa na shida serikali ikataa kubadilisha mwenendo wa kuhakikisha kwamba kipengele ambacho kinasema pesa za counties zisichelewe, Article 219, pesa zisichelewe, zisipunguzwe. Wakataa kufanya hivyo, serikali za ugatuzi zitadidimia na mwishowe utakuta kwamba hatuwezi kupatiana huduma kwa hali ambayo inayofaa. Asante.
Asante sana. Ni gavana wa kaunti ya Makueni huyo Mutula Kilonzo Junior akisema kwamba huenda basi serikali za ugatuzi zikadidimia iwapo hakutachukuliwa hatua ya kuhakikisha kwamba vile katiba inavyosema fedha za kaunti zifike kwa wakati, basi huenda mambo yasiwe mazuri. Kwa hivyo sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni na kupeleka mapumzikoni. Baadaye Nimrod Taabu ataweza kuendelea na kipindi pale studio aweze kutupeleka zaidi kuhusiana na mjadala wa leo. Mimi ni Michael Mutinda.
Kabla hujaondoka, namuona gavana nyuma yako, pengine muite muulize swali moja tu kuhusiana na iwapo kama akaunti nyingine inamlazimu kukopa katika benki kulipa na inamgharimu kiasi gani hivi kwa mfano.
Rudia kidogo, rudia swali hilo.
Naam, Michael, nilikuwa nataka umuulize gavana, sijui kama ameondoka hapo kwa karibu, manake tumesikiza kwamba inabidi kaunti zingine kukopa, kuchukua fedha kutoka benki ndiposa waweze kutekeleza majukumu tofauti katika kaunti. Yeye imemlazimu kwenda benki kuchukua fedha, na iwapo anachukua fedha, najua inafika wakati ambapo lazima ulipe na riba kwa juu wakati wa kulipa mikopo ile kutoka benki. Tueleze hilo ni swala ambalo anaona liko vipi?
Na gavana, kuna kaunti ambazo zinalazimika kwenda benki kuchukua mikopo. Labda sijui hili umeweza kulifanya hapa kaunti ya Makueni, na lina wagharimu vipi kama magavana ama kaunti wakati mnakwenda kuchukua mikopo katika benki tofauti?
Pia Makueni tulipata kwamba kuna mpangilio wa kukopa katika benki, na benki ziko hapa ambazo wanatukopesha kulipa mishahara, lakini wanatupatia siku 45 kulipa. Na kwa uzuri sisi hatujafikia siku ambayo tumelipa pesa hizo, tumeweza kulipa riba ambayo inatakikana ilipwe baada ya hizo siku 45, lakini kuna counties nyingi sana ambazo wakati uliopita walianza kulipa faini ya karibu 500,000 kwa siku kwa riba ambayo wanafaa kulipa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatatiza utendakazi wetu, kwa sababu katika mwezi wa 12 hatungeweza kupata pesa zaidi ya zile tulikuwa tumekopa, kwa sababu wametupatia riba ya siku 30, wametupatia pesa tunaweza kukopa kwa siku 30 peke yake. Kuzidisha hapo hawawezi kuwapatia pesa zingine. Na ukifikiria pesa ambazo zinafaa kulipwa kama riba, kama counties ambazo nilisikia kwamba walilipa shilingi karibu takriban 500,000 kwa siku, ni pesa nyingi ambazo zinalipwa kwa benki ambazo hazifai kulipwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo na jambo ambalo linatutatiza kwa counties, na ni jambo ambalo tunataka tuzungumzie kwa kina. Serikali kuu imepatiwa nafasi ya kukopa. Serikali za ugatuzi hazijapata nafasi mpaka sasa kuweza kukopa pesa zozote za kufanya maendeleo, na ni jambo ambalo linatutatiza. Asante.
Naam, asante. Basi tuende mapumzikoni moja kwa moja, alafu baadaye Nimrod Taabu ataweza kuendelea na kipindi hiki na mjadala huu ambao ni muhimu kwa taifa la Kenya.